Benja, umefuata nini hapa? Kwa nini unapenda kunisababishia matatizo na kunikosesha amani?
Huko kajikomboa huko. Na karibia unaitwa babu, sijui babu gani, mvi ndio kwanza zinaanza kutoka kidogo. Kuna nini kaka?
Wanawake sasa hapa huwa mnakula nini? Hii si sawa jamani.
Hebu nitokee hapa na matakataka yako. Nitokee hapa. Ondoka hapa. Ondoka bwana, unanichefua. Hivi unanielewa wewe?
Umefuata nini nyumbani kwetu? Sitaki unisababishie matatizo.
Sawa, nilikuwa kwenu, ila sikukufuata wewe. Kuna watu wanaojua thamani yangu ndio walionikaribisha.
Tuma, angalia hizo kauli zako zisi.
Maisha ya kitanda hakizai haramu yalikuwa kipindi hiko cha wazee wetu na sio siku hizi.
Kaka.
Mjomba, mbona umeganda? Pilipili inakuwasha eh?
Sema wewe mwanangu. Pilipili imemwingia kwa shingo hiyo.
Kwamba isije kuwa nimebeba maji kwenye tenga nimelipeleka sokoni ili wakabebe bidhaa watu wengine.
Buko, mimi ndiye mwenye kisima. Najua kata gani nilofika kwenye kina na kutibua chemchemu ya maji.
Sawa, nimekuelewa. Lakini sijakubali na wala sijakataa. Ninahitaji muda wa kutosha ili nilifikirie kwa kina.
Karibu sana mwanangu kwenye dunia iliyojaa kila aina ya misukosuko. Endapo akitokea babako amekukana, mamako niko tayari kudhalilika ili uishi.
Tuma, hayo sio maneno ya kumnenea mwanangu.
Umemhitaji?
Mwanangu.
Rudia tena.
Mwanangu.
Hebu njoo. Huyu dada yako yuko?
Mimi sijamuona baba.
Alafu wewe, yaani unaongea na mimi nakuuliza unanijibu bado unaendelea kucheza michezo yako. Hivi wewe tabia umeanza lini? Eh? Na kila siku mimi huwa nakukataza. Wewe, hebu niambie kwanza, hii tabia gani wewe uliokuwa nayo? Aya, narudia tena. Dada yako ameenda wapi?
Baba, mimi sijamuona.
Alafu wewe una kawaida ya kumfichia siri dada yako. Sasa wewe endelee hivyo hivyo, iga hizo tabia zake kama naye masomo hujayakosa. Ah, nyi watoto wengine shida sana. Yaani mama yenu kusafiri tu tayari mtu mnajamulia mnavyotaka. Asubuhi asubuhi mtu katoka tu anakwenda, hajui anakwenda wapi. Hivi mna matatizo gani nyinyi? Yaani kila siku nasema neno moja tu.
Baba, dada huyu.
Shikamoo baba.
Mara. Watoka wapi?
Nilienda huko kina Subira, nimeenda kumuona anaumwa. Ndo kwanza leo naenda.
Yaani umehangaika we, umelukaluka we, umedanga we, mpaka yamekukuta yalotaka kukukuta. Lakini bado hujatosheka. Asubuhi asubuhi kumepita kwenye vibanda vya watu. Kweli?
Yaani baba ndo nisitembee jamani.
Sasa nisikilize. Ah, naomba twende ndani na mazungumzo na wewe.
Subira, kuna nini? Mbona kama kuna dhohari inataka kuikumba pepo yangu ya dunia?
Samahani kidogo. Naomba tu nimalize huu utata. Mimi naongea kama shangazi. Yaani mimi kusema kweli sina baya. Hii pesa mimi nitatoa. Mnipe mwezi huu mmoja.
Yaani mimi sio shida zangu. Mimi nitatoa hiyo pesa, labda kuwe tu na lingine, lakini hilo haina shida. Mimi nitatoa hizo pesa.
Samahani kaka, mke wako bado hajarudi kutoka chooni?
Bado hajarudi.
Hakikisha unahudhuria kliniki ipasavyo.
Alafu zile zako zina mba.
Nimeziosha juzi tu, hazina tamba.
Ah, kwa nini bishemi wakati mimi naziona hizi?
Basi ushaanza hivyo. Alafu baby, nataka nikwambie kitu. Ila usimwambie mtu, nataka ibaki iwe siri yako.
Sasa usijali, kwa unaniamini kipenzi?
Sio kwamba sikuamini, ila ni jambo zito. Alafu linamhusu mtu wako wa karibu.
Mbona unanitisha?
Kama umeshaanza kuogopa sikwambii.
Mimi sio kama anaogopa hivyo unavyofikiria.
Hebu tuondolee hizo porojo zako na propaganda za utangulizi. Sisi tunataka utuambie tatizo ni nini?
Sawa. Katika kuchukua damu, kipimo cha mkojo, tumegundua kuwa binti yako ni mjamzito.
Inawezekana sijakusikia vizuri au nimekusikia bali sijakuelewa. Hichi ulichokisema.
Hivi kaka, kuna uwezekano nikaweza kuwapa mimba wanawake wawili kwa wakati mmoja?
Yeah, of course. Inawezekana. Kisichowezekana ni mwanamke kupata mimba mbili kwa wakati mmoja.
Tena usinizoee na kuniona mnyonge. Usinichukulie poa kabisa. Nitakupasua mkosa haya wewe.
Mkosa haya wewe uliyeolewa ukashindwa kutulia kwenye ndoa yako. Una kazi tu ya kuhangaika hangaika, una aibu wewe?
Tuma, chunga mdomo wako. Umeniingilia kwenye ndoa yangu nikanyamaza. Umeona haitoshi, umeamua kujitegesha tena kwa Elisha wangu. Na kuapia sitakuacha salama.
Pole sana bibi, umeshachelewa. Hapa nilipo mama Chuja. Elisha kasheka mpira nyavuni. Watu na mayai yetu huko.
Hivi wewe unajikuta kidume sana eh? Nakuuliza, unajikuta kidume sana? Umenitia mie mimba kisingizio na nisiri kwenye ndoa yangu. Na huyu malaya naye. Una nini lakini wewe?
Yaani wewe Nunu umenidanganya kuwa hiyo ni mimba yangu. Kumbe ni huyu mpuzi. Halafu nawe Tuma kila siku mimi nakuhudumia nikijua umebeba mtoto wangu. Kumbe na huyu huyu hayawani.
Buko mume wangu. Buko amka. Buko! Mume wangu. Amka. Buko mume wangu amka. Buko. Amka mume wangu. Buko amka. Amka mume wangu. Buko. Buko amka basi.
Buku mume wangu, na nini?